Wakorinto wa kwanza 15:55 inataja habari ya ile furaha ambayo wenye haki watakuwa nayo, lakini katika kushangilia wanasema iko wapi e Hades, e kuzimu, yani mauti, nguvu yako uko wapi uchungu wako? Tunachojifunza hapa ni kwamba wenye haki wanafufuka kutoka Hades, na ndio maana kwenye aya ya 55 anasema hivi, ku wapi ewe mauti kushinda kwako? U wapi ewe mauti uchungu wako? Ukiangalia hili neno mauti lilotumika hapa ni neno Hades. Kwa hiyo wenye haki wanafufuka wakitokea Hades na wanashangilia wakisema, ewe kuzimu, ziko wapi nguvu zako? Uko wapi uchungu wako? Wenye haki hao. Lakini na waovu pia wapo Hades, wapo kuzimu, place of the dead. Neno la Mungu linafundisha hivyo. Ukienda Ufunuo sura ya 20 aya ya 13 anasema ya kwamba katika ile siku ya mwisho hata kuzimu na yenyewe iliwatoa wafu ili wahukumiwe kulingana na matendo yake. Ufunuo 20:13 anasema hivyo, bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wote wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mauti na kuzimu, Hades. Ukiangalia hapa anasema tena Hades ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Lakini Yesu alipokufa alishuka kuzimu pia. Unaweza ukasoma ili kwenye Matendo 2:27, ambao 2:27 ukiangalia neno lilotumika pale ni Hades, lakini Matendo 2:27 imequote au imenukuu Zaburi ya 16 aya ya 10 ambako kule imetumika neno Sheol Kiebrania. Kumbuka Agano la Kale liliandikwa kwa Kiebrania, Agano Jipya liliandikwa kwa Kigiriki. Kwa hiyo Sheol ni sawa na Hades, ambayo ni tafsiri ya kuzimu, ambayo ni tafsiri ya place of the dead, wenye haki kwa waovu pia.